Inakuwaje?
Poa, shwari.
Shwari kama kawa.
Kama mwanangu, kila siku tunafanya mazoezi. Kwa hiyo leo nataka tuoneshane kidogo angalau tumefikia wapi.
Hiyo unayaweza?
Yes.
Nishakwambia wewe uniwezi.
Wewe mtoto wewe. Wewe unataka kunisumbua mimi wewe? Finish. Finish me.
Habari yako?
Safi.
Salama.
Salama.
Safi sana. Nimeona mazoezi yako.
Yes, master.
Sasa unasikia?
Ndio.
Nakupa maagizo. Kuna huyu kijana anaitwa Joshua.
Ndio master.
Anatakiwa afuatwe mara moja popote alipo, mumfuate. Hajahudhuria mazoezi ndani ya miezi 3, haonekani hapa. Mazoezi yako nimeona yako vizuri. Sasa nahitaji mfuate na huyu Baba D. Mumfuate huyo. Na ni yule mtoto kipaji, anatakiwa afanye mazoezi ili nione kipaji chake kinaishia wapi. Sawa?
Ndio master.
Tumeelewana?
Ndio.
Kwa sababu anataka kuwa mzembe. Huyo kijana ni kipaji. Anatakiwa aoneshe kipaji na awe kipaji katika hii gym. Tumeelewana?
Ndio.
Okay. Timiza hayo niliyokutuma. Okay? Sawa, unaweza kaenda.
Vipi?
Fresh inakuwaje?
Poa poa, shwari.
Shwari kama kawa.
Kama kawa, vipi mazoezi?
Kwa mazoezi fresh tu.
Ndio.
Mimi nimetoka toka nimepiga piga sema nini? Master kaniambia nikupitie hapa tumfuate dogo, ana miezi kama miwili hajahudhuria mazoezi.
Ah, yule dogo Joshua eh?
Yule Joshua.
Ah, kweli yule muda mrefu kweli. Twenzetu tumfuate, hamna noma.
Basi fresh tuondoke.
Ndio hivyo mwanangu. Yaani tuna pambano kali sana yani. Wale jamaa sio poa wale. Alafu dogo anazembea mazoezi.
Sasa mimi nashangaa na wiki nzima hajaja mazoezini.
Hii sio. Hii lazima tumfuate yani. Lazima tuwe naye.
Ndio hapa hapa.
Nani?
Sisi wanafunzi wa master.
Sisi wanafunzi wa master.
Wanakuja. Karibuni. Mambo vipi?
Fresh, asante.
Tumfuata Joshua.
Joshua amelala. Kuna changamoto yoyote?
Ah, tunamhitaji tena mazoezini. Anahitaji.
Anyway, wewe si nimcheki basi.
Poa.
Karibu sana. Karibuni.
Oh, asante.
Ingia ndani mzee. Funga mlango.
Hapa mwanangu pazuri kweli hapa. Hapa dogo dogo akituchanganya tunakichapa alafu tunakibeba juu juu tunaondoka nacho.
Sawa. Uwanja mzuri huu. Kwa tunaruka naye hapa.
Hapa tufanye leo tunakibeba. Leo lazima tufanye mazoezi yani mazoezi ya maana.
Joshua. Njoo. Unaita master hapa. Hapa.
Na wiki nzima hajaja mazoezini.
Siku ya saba mwanangu.
Leo lazima tuondoke naye hapa.
Kivyovyote vile. Kwanza na kichapa mwenyewe, kile na kichapa kile.
Sun ain't up, but I'm already grinding. Weights on my back and I keep on climbing. Doubt in my mind, now shut that down. Every rep I take, I own this ground.
Ongeeni shida yenu.
Tumetumwa na master tuje tukufuate.
Chana mimi nimechoka.
Unasemaje?
Wewe, fuate.
Dogo. Wewe unaambia uende kwenye mazoezini unajifanya unakataa? Sio. Leo tunakupeleka mazoezi. Kwa nini unakataa kwenda mazoezini? Na unasema kabisa eti mimi nimechoka. Wewe unachoka mazoezi? Leo lazima unaenda kwenye mazoezi.
Changanya
Yaani Joshua ndo kutusumbua sisi.
kivyovyote vile.
I want problems always. Jesus! Jesus. God have mercy upon us. Jesus.
Tutamwambiaje teaching master namna hii? Maana tumepigwa na mtoto mdogo.
Hilo halina shida.
Sidharau.
Tutajua jinsi gani ya kumwambia atatuelewa. Tuondoke.
Vipi?
Nini tena?
Wewe acha tu huko, acha tu huko.
Wewe acha.
Mbona mnakimbia?
Kilichotukuta huko.
Wewe acha tu.
Wewe acha tu bro. Tuache twende.
Nyumba ile pale wewe nenda.
Si lakini wanafunzi wa master. Tena Master Potri, mbabe wa ngumi. Hapana, siwezi kuamini. Hao watakuwa ni wanafunzi ndani ya chuo chake. Basi haiwezekana wakawa wamewafua kila siku wakawa hivi. Master Potri ninavyomjua.
Master.
Hey! Vipi na imekuwaje? Eh? Eti. Jielezeni basi. Imekuwaje?
Tumemkosa master.
Eh?
Tumemkosa.
Mmemkosaje?
Hayupo.
Sun ain't up, but I'm already grinding. Weights on my back and I keep on climbing. Doubt in my mind, now shut that down. Every rep I take, I own this ground. Push the pain, I embrace the fire. Tired.